Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 1, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema waziri mkuu aagiza diaspora walinde heshima ya Tanzania nje. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aagiza diaspora walinde heshima ya Tanzania nje. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inasema nusu ya madaktari wafeli mtihani wao. Nusu ya madaktari wafeli mtihani wao, kati ya 640 waliofanya mwaka huu 366 waanguka, waibua hoja 8, baraza laweka msimamo. Hiyo ni habari kwa madaktari nusu wafeli mtihani wao. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mke na mume mbaroni tuhuma za kukata kichwa cha kichanga. Mke na mume mbaroni kwa tuhuma za kukata kichwa cha kichanga. CRDB yatangaza faida bilioni 265 robo ya pili ya mwaka 2023. Lakini waziri aonya siasa kuingilia utendaji wa TANESCO. Waziri aonya siasa kuingilia utendaji wa TANESCO. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kinana Lissu wajibizana vikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Mayele nitarudi Yanga. Mayele yasema nitarudi Yanga. Ago kwa uchungu akisimulia ilivyokuwa vigumu kuondoka huku akichambua usajili. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Robertinho apagawa na samba la nyota wake. Huyo ni kocha wa Brazil, Robertinho apagawa na samba la nyota wake. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Chelsea yapuuza mkopo wa Lukaku. Chelsea wapuuza mkopo wa Lukaku. Hiyo ni habari ya michezo kimataifa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe sasa tuangazie kwenye gazeti la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaanza na habari ukurasa wa 10, kampeni ya Mama Samia dhidi ya ukatili ilivyoanza kuzaa matunda. Hiyo ni habari njema, kampeni ya Mama Samia dhidi ya ukatili ilivyozaa matunda. Lakini waziri ampa kibano cha siku 15 mkandarasi. Huyo ni Waziri Mbarawa ampa kibano cha siku 15 mkandarasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini serikali yafunda wanahabari nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. January Makamba, tutaendelea kuiunga mkono TANESCO. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kinana atema nyongo asitiza maridhiano. Huyo ni Kinana atema nyongo asisitiza maridhiano. Aishukia Chadema kwa kutumia lugha za kejeli, dharau dhidi ya Rais Samia, andika ilivyochukua ruzuku ubunge wa Kinamdei. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hiyo ni piga ni kupige, huku ni Lissu, huku ni Kinana. Lakini kasi ya Rais Samia ya wakuna wana diaspora. Kasi ya Rais Samia ya wakuna wana diaspora. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema Simba watuma salamu ligi kuu na Kafu. Simba watuma salamu ligi kuu na Kafu, kikosi kimeiva 100%. Simba Day full burudani. Hiyo ni habari njema kwa wana Simba. Simba watuma salamu ligi kuu Kafu, wasema kikosi kimeiva 100%. Simba Day ni full burudani. Hiyo ni habari njema ndani ya wana wekundu wa Msimbazi. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha Ahmed Ally akiwa anatoa zawadi kadhaa ndani ya taasisi. Lakini kuna habari inasema uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa. Uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, na lenye linaanza na habari ukurasa wa 7 unasema mpango aita IMF ujenzi uchumi msimamizi wa fedha. Lakini UTT AMIS yapaisha faida mtaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Hazina yataja mambo matatu mageuzi ya mashirika. Hazina yataja mambo matatu mageuzi ya mashirika. Bodi kupewa mamlaka ya kuyaendesha. TANESCO yaanika mikakati mafanikio. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari ya masikitiko kwa waumini wa dini ya Kiislamu na wa Tanzania. Samia atoa pole kifo cha Shehe Basale.
Samia atoa pole kifo cha Sheikh Basale. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Watu 13 wafa wakitoka ibadani. Watu 13 wafa wakitoka ibadani. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Majaliwa diaspora tunzeni heshima ya Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kinana aonya wanaomtusi Rais Samia, asema ni muungwana ila uvumilivu una mwisho. Huyo ni Kinana aonya wanamtusi Samia, asema ni muungwana ila uvumilivu una mwisho. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Azam kuanza na ngao ya jamii. Au ni Azam kuanza na ngao ya jamii ambao watakutana na Young Africans huko Tanga. Mayele nitarudi tena Yanga. Ni baada ya Mayele kutambulishwa ndani ya klabu ya Pyramids, sasa apewa jezi namba 9 na asema nitarudi tena Yanga. Uganda yang'ara netball ya dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini try again awapa zigo wachezaji wa Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana kwenye gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, na yeye inaanza na habari inayosema Kinana, wapinzani jengeni hoja, acheni kejeli kwa rais. Huyo ni Comrade Kinana, asema wapinzani jengeni hoja, acheni kejeli kwa rais. Lakini kuna habari picha ikionyesha Tundu Lissu akiwa juu ya jukwaa, lakini akosa wasikilizaji kwenye mkutano, na habari inasema Lissu amechacha, mikutano yake yazidi kukosa wahudhuriaji. Matusi kwa viongozi wa serikali ya Mponza, wananchi wasema wanasimama na Rais Samia. Na mkutano ukijionyesha kwenye habari picha kwenye gazeti lako la Wamachinga, pakiwa na watu wachache ndani ya mkutano wa Chadema. Lakini bado kuna habari inayosema Costech yaagizwa kuweka mfumo ukarabati na utafiti. COSTECH yaagizwa kuweka mfumo kuratibu tafiti. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. NEMC yaanzisha mfumo wa usajili wa miradi ya kielektroniki. NEMC yaanzisha mifumo ya usajili wa miradi ya kielektroniki. Lakini Rais Samia azidi kuandika historia faida ya UTT AMIS yapata faida hadi trilioni 1 kwa miaka 4. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kuna habari inayosema Robertinho awachambua mastaa Simba. Robertinho awachambua mastaa Simba. Lakini mshambuliaji mpya Yanga aanzia kujifua gym Kigamboni. Mshambuliaji mpya Yanga aanzia kujifua gym Kigamboni. Tanzania ya wachapa Zanzibar 1-0 michuano ya CECAFA wasichana under 18. Tanzania ya wachapa Zanzibar 1-0 michuano ya CECAFA wasichana under 18. Hilo ni gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Habari Leo kwenye kurasa za mbele, gazeti bora kabisa linaandika Majaliwa diaspora tunzeni heshima ya Tanzania, awataka kutetea taifa lao na kutangaza fursa zilizopo nchini, asisitiza umuhimu wa kutangaza Kiswahili nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Kinana, wapinzani jengeni hoja, acheni kejeli kwa rais. Huyo ni Comrade Kinana azidi kusisitiza wapinzani jengeni hoja, acheni kejeli kwa rais. Na kwenye kurasa za nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Fabrice Ngoma aipa jeuri Simba. Fabrice Ngoma aipa jeuri Simba. Uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa maandalizi ya AFCON 2027. Lakini Miguel Gamondi afanya mapinduzi Yanga. Huyu ni kocha wa Yanga Miguel Gamondi afanya mapinduzi Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele lenye inaanza na habari kusema watu 13 wahofia kupoteza maisha baada ya mtumbwi miwili kuzama ziwa Victoria. Watu 13 kupoteza maisha baada ya mitumbwi miwili kuzama ziwa Victoria. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini ujumbe kutoka CAF wakagua miundombinu itakayotumika. Kinana, wapinzani jengeni hoja, acheni kejeli kwa Rais Samia. Huyo ni Kinana bado asisitiza, na ni habari hiyo kwenye kila gazeti la Tanzania. Kinana wapinzani jengeni hoja, acheni kejeli kwa rais. Dr. Mpango kufungua maonyesho ya 88 2023 Mbeya leo. Dr. Mpango kufungua maonyesho ya 88 2023 Mbeya leo. Chadema kusambaza sumu ya bandari nchi nzima. Chadema kusambaza sumu ya bandari nchi nzima.
Diaspora tunzeni heshima ya Tanzania. Huyo ni Kassim Majaliwa, na hilo ni gazeti letu Tanzania Leo, Tanzania yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo, gazeti la Tanzania Yetu inaandika mrithi wa Mayele anza kujifua Yanga. Mrithi wa Mayele anza kujifua Yanga. Maandalizi ya AFCON 2027 Tanzania. Ujumbe kutoka CAF akagua miundombinu itakayotumika. Hiyo ni habari kwenye gazeti letu la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa za ndani nasema Profesa Maboko, safari ya jasho damu kusaka mitaala mipya. Huyo ni Profesa Maboko asema safari ya jasho damu kusaka mitaala mipya. Vitalu 12 vya gesi mafuta vya subiri kupata wawekezaji. Hivyo ndivyo mawakili walivyochuana na kortini. Mageuzi ya ibeba TANESCO. Hiyo ni habari sema mageuzi ya ibeba TANESCO akionyeshwa January Makamba. Ufanisi mikakati yavutia wadau. Chalamila ampa mbinu Makamba. Mchecho waahidi bodi za mashirika kuwa huru kama ilivyo TANESCO. Lakini majonzi vilio, hiyo ni boti kuzama. Majonzi vilio, wanafunzi 11 wahofiwa kufa baada ya mtumbwi miwili iliyokuwa ikisafirisha kutoka kanisani kupigwa dhoruba. Shughuli za uokoaji za simama, wazazi manusura wasimulia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari inayosema hijabu shuleni urithi mkubwa wa kukumbuka. Hijabu shuleni urithi mkubwa wa kukumbuka, Dar es Salaam. Harakati za kupambania ruhusa ya vazi la hijabu kuvaliwa shuleni na wanafunzi wa dini ya Kiislamu ni miongoni mwa kumbukumbu zilizoachwa na Sheikh Ali Saidi Basale katika kipindi cha uhai wake. Huyu ni Sheikh Basale, yeye ndiye alipigania vazi la hijabu mashuleni kwa wanafunzi wa Kiislamu. Sasa ameiaga dunia. Hiyo ni simanzi kwa Waislamu na Watanzania wote. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti lako la michezo linaanza na habari inayosema Yanga pesa juu ya pesa, kipa la Amerika linakuja. Huyo ni Robertinho asema kipa la Amerika linakuja, yakwepa mtego Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani. Huyo ni Robertinho azidi kujinasibu. Lakini acha waje tuwaone, huku kuna Skudu asema acha waje tuwaone. Pre-season huku Kiela wageni hali tete. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Dembele aitosa Barca. Dembele aitosa Barca, lakini Ten Hag ovyo sana, Onana acharuka. Hiyo ni habari ya ndani. Lakini Dembele aitosa Barca na Ten Hag acharuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Zanzibar na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema watendaji fuateni sera ya kufanikisha malengo. Huyo ni Othman. Serikali yaikaribisha uwekezaji wa mafuta gesi Zanzibar. Serikali yakaribisha uwekezaji wa mafuta gesi Zanzibar. Hiyo ni habari nayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Zanzibar leo. Pata nakala yako na kwa habari kwa kina. Hemedi apongeza uanzishwaji chuo cha ujasiriamali. Huyo ni Hemedi apongeza uanzishwaji wa chuo cha ujasiriamali. Comrade Kinana aeleza kinachowatia hofu Chadema. Comrade Kinana aeleza kinachowatia hofu Chadema. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Zanzibar leo linaandika habari moja tu, habari moja kubwa inayosema Mayele apewa jezi namba 9 Pyramid. Huyo ni Mayele akionekana amevaa jezi ya Pyramid na ameshika namba 9 ndani ya mgongo wake. Hiyo ni Pyramid. Lakini KMKM ya sajili wapya 6. KMKM ya sajili wapya 6. Wiki ya Simba Day kuzinduliwa leo. Wiki ya Simba Day kuzinduliwa leo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Zanzibar leo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele inaandika miujiza kwa TANESCO. Miujiza kwa TANESCO. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Dr. Filipo Isdor Mpango anguruma Mbeya. Madiwani washauri Simba wadhibitiwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo kwenye gazeti la Uelekeo kuna habari inayosema Mayele kupata maokoto ya maana. Mayele kupata maokoto ya maana. Bodi ya ligi yamtakia kila laheri mzee wa kutetema. Hao ni bodi ya ligi TPLB yamtakia mema Kila laheri mzee wa kutetema, huyo ni Fiston Kalala Mayele. Lakini mmesikia King Kibadeni Mputa, mmemsikia King Kibadeni Mputa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Nyuki wa Tabora wa inanga Simba. Nyuki wa Tabora wa inanga Simba, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Timu ya JKT Tanzania ya hamia Shinyanga. Timu ya JKT Tanzania ya hamia Shinyanga, hiyo ni habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Arsenal yamtaka Raya. Arsenal yamtaka Raya. Hiyo ni habari kutokea huko England, Arsenal yamtaka Raya. Lakini Chelsea yamtaka Mbappe mwenyewe haitaki. Chelsea yamtaka Mbappe lakini Mbappe haitaki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa